Chapesa.
Ilivyo hada nikishika hiki kitonge na kuletea au na kufikishia habari za kimichezo na burudani. Leo kama kawaida nimemtembelea pembeni yangu Mr. MZEE wangu wa kuteseka, anaendelea kuteseka au faraja inakuwepo, hususan kuelekea hii taarifa kwa umma iliyotoka Selemani Mwalimu sasa ni mali ya Young da Africa. Lakini hapo awali siku ya tamasha Selemani Mwalimu alidhihirisha dhahiri kuwa yeye ni mchezaji halali wa Simba Sports Club na ataitumikia Simba msimu huu 26-27. Lakini siku ya leo asubuhi tunakuta peji zote za media pamoja na mitandao, Selemani Mwalimu ni mali ya Yanga. Nipo na MZEE wa kuteseka, tumsikilize na yeye maoni yake. Amemwona Selemani Mwalimu striker wake. Msimu uliopita alikuwa na magoli zaidi ya 9 akiwa kinara kwa pale Simba Sports Club kwa ufungaji. Leo hii anaenda kuitumikia Young Africa. Nini kilichosababisha? Nini sababu ya Selemani Mwalimu? Kama watu wanavyoongea wanasema huyu bwana ana upande mwingine, huenda alikotoka ana mapenzi na Yanga Sports Club. Niko na MZEE wa kuteseka, tumsikilize naye maoni yake, anasemaje kuhusiana na Selemani Mwalimu. Je, kesho pia atatoboa? Maana kesho kibarua kizito pale New Amaan Complex Zanzibar. Sere, mzee bangu. Pesa inaongea au inachoongea ni nini?
Hapana. Ni mambo tu ya kawaida kwa sababu kuna watu duniani bado kuna vitu ni wageni. Lakini hakuna kitu kinachotokea sasa hivi ukakuta ni kipya. Vitu vyote vishapita.
Bwana
Kwa mwenye kumbukumbu na mwenye mafanikio kujua kwamba jinsi Simba na Yanga wanavyoifahamu, hivi vitu vingi vishapita. Hivi zote si vigeni kabisa.
kabisa Sasa Selemani Mwalimu bwana, tukishuhudia siku ya tamasha akitambulishwa pale Yanga Africa, na pia wanazungumza hata jana aliwepo kwenye training ya mwisho na Simba, lakini leo hii asubuhi anatambulishwa kuwa ni mali ya Yanga. Hili lipoje kwanza hapa?
Ni sawa kwa sababu kwanza wana Simba wote wafahamu kwamba mchezaji yule si wa kwetu, mchezaji wa Wydad. Wydad wamemleta mchezaji yule kwa mkopo Simba kwa makubaliano kwamba Jumatano tarehe 12 wamuingizie pesa yao ya mkopo. Sasa walipoona vile Yanga wameamua wao watakao wamnunue, na kumnunua kule sio kama wana shida naye, wanaona bora tumkomoe Simba.
Sports Club.
Ehe. Lakini kwa mtu mwenye akili yake, sisi Simba hatujakomolewa hata siku moja, kwa sababu kwanza ukiangalia kikosi cha Simba kwa msimu uliopita, Selemani Mwalimu alikuwa mmoja wapo, lakini ukiangalia ni mtu anayekwa benchi na yule namba 9, namba 9 si hatuna.
Hamjakomolewa
Lakini ukiangalia anawekwa benchi kwa sababu sio kwa mchezaji wa tegemeo kwetu sisi. Ni mchezaji kaekwa tu pale kwa sababu ili kusaidia timu mpaka dirisha litakapofunguliwa kubwa, ili tupate namba 9 asaidiane naye. Umeelewa eh? Sasa kuna watu kutafsiri zao mbaya, sijui kapokwa Simba. Simba sio mchezaji wao. Yanga wamemnunua mchezaji yule na Wydad wameona bora sisi tumuuze kwa sababu hatumhitaji kwa sasa hivi. Kwa hiyo Simba kwa pesa walioiweka Wydad wakasema hapa haiwezekani. Sisi tunaendesha klabu kwa maslahi, so kwamba tunaendesha tukiholela. Kama kwenye klipu zangu ninazoongea na Chapesa kwamba mimi nishaongea muda mrefu kama wale watu wanafanya kama wao, yani pesa, yani hawaangalii biashara, wao ni kutoa, ni kupata sifa kwenye mitandao, yani hiyo ndio ya kwao Yanga.
Huyo Yanga huyo.
Lakini mimi ningekuwa najua kwamba Yanga kweli wataka sifa ili klabu yao iwe juu, wangeona kumchukua mchezaji akamvunja mkataba, mchezaji wa ukweli kabisa, wakavunjia mkataba wakaja naye ili klabu bingwa kule wafanye vizuri. Lakini mchezaji anakuja kwa mkopo, anaona kuenda ili mradi tuwakomoe Simba. Ila mimi nasema tena, wana Simba, mimi MZEE wa kuteseka na wakumbusha tukio la Kagoma mpaka leo Yanga linawatesa.
Kuteseka,
Tukio la nani Morrison linawatesa sana jamani.
Kwa hiyo Yanga wameenda kuwalipiza.
Yani hawajalipiza kwa sababu gani? Mchezaji sio wa kwetu, yao mchezaji ulikuwa ni wa kwao, washamsaini mpaka mikataba yote.
Sisi hatujamsaini mikataba sisi yule yule mchezaji wa mkopo.
Bado mlikuwa mkataba Lakini siku hizi tulimuona CEO bwana anamsainisha pale, anampa mkataba na anamtambulisha.
Wa mkopo bado hujawa wako.
Ah, mkopo wewe unamaanisha uwe permanent wa kwako kabisa.
Yaani kwa kwako ni wa kwako. Ikiwa mkopo timu yote unapo hela yako ya mkopo, biashara ya kuuzwa na afanyika biashara ya kuuzwa.
Kwa ile mlizokuwa kumtambulisha ile siku ya tamasha mlikuwa mmemtambulisha kwa Malikauli.
Yani sisi Wydad tumekubaliana kwa mkopo kwamba waingiziwe hela kiasi fulani.
Ule utambulisho wa Malikauli ulikuwaje?
Sasa ili siku gani? Siku ya Jumatano tarehe 12 mwezi wa 8. Sasa wao Yanga ndio wamekwenda kuforce kwamba wanataka ule mchezaji. Sijui umeelewa vizuri.
Kupata hapo.
Sasa na wale wao wanauza ile si biashara. Kwa hiyo wameuzwa dola 2,000 kwa milioni 500 kwa mchezaji. Yuko wapi mchezaji wa milioni 500? Ila nawatahadharisha wanachama wa Yanga na viongozi, msije mkawadai Yanga baadaye, kwa sababu Yanga wao wanafurahia sasa hivi kwa tukio lilokuwa la kipumbavu, manake wao wanafurahia kama Simba kapokonywa mchezaji. Yule mchezaji kwanza wajue kwamba sio wa Simba, yule mchezaji wa Wydad, ila Simba wamempokonya mchezaji Yanga.
Ni mchezaji wa Wydad.
Morrison ana mkataba, Kagoma ana mkataba. Kwa hiyo hicho kitu wajifute kabisa.
Lakini kuondoka kwa Selemani Mwalimu, mzee wa kuteseka, auone kama kuna pengo huko kwenye striker kwa upande wenu?
Pengo hamna, kwa sababu wewe unaangalia toka mwaka jana, angalia sisi tunachezesha namba 8, yani tuna force namba 8, namba 9 tunamweka ni Mpanzu.
Force namba 9 mnamweka Mpanzu.
Sasa kwa hiyo sisi na ukiangalia timu ilivyokicheza safi kabisa. Sasa tatizo la watu, yani ndio maana siku zote tunasema watu waangalie kucheza timu inayocheza mpira.
Msimu uliopita top scorer wa Simba Sports Club alikuwa nani?
Selemani Mwalimu,
Kwa nini leo hii unamkataa Selemani kuwa sio mchezaji mzuri kwa upande wenu?
na lengo letu sio kwamba awe mfungaji bora katika klabu yetu sisi, mfungaji bora wa mashindano ndo mazuri. So kama ni hivyo wangekuwa wanapewa tunzo, lakini inachotakiwa mfungaji bora anatakiwa atoke katika mashindano.
Ndio.
Sasa leo kidogo Simba na Yanga toa kwao, na sio game hiyo. Ndio maana akashindanua mtu mmoja kama kombe, anashindanua atoke mtu huyu, haiwezekani watu wote wapate makombe, sawa.
Mmoja.
Kwa hiyo hii imewekwa hii. Kwa hiyo sisi maana yake sisi angechukua mchezaji bora, maana tungesema atupeleka mafanikio, lakini bado mimi nasema tena, Yanga mnafurahia vitendo vinavyofanyikana kwamba wao hela wanayo, ila mwenye hela ni JSM. Mwisho wa siku akiondoka kama alivyoondoka Manji atawadai.
Lakini si ndo tajiri kama nyinyi mlivyokuwa na tajiri wenu Mr. Mo.
Sisi nakumbusha, kwa sababu kuna watu akili zao wanajisahaulisha. Watu wa Yanga wakati nani Mo ananunua wachezaji timu ya nini inafanya vizuri miaka 4, yeye ni mfadhili. Lakini akaja mdogo wake
Ndugu wake Mo.
yule kuja kuwekeza kwenye Mo Extra sijui kama hivi naona.
Ndio.
Wakasema timu tushamuuzia Mo kwa sababu mwenye maamuzi kila kitu Mo. Tunawauliza Yanga, je, Yanga uamuzi wa Yanga ni nani? Kwa sababu ukiangalia engineer sio Yanga, JSM sio Yanga, ni watu waliokuja tu pale pap wamepewa madaraka na kila kitu, Yanga yote wanao wao.
Lakini si wana kadi?
Hamna kadi hata kliniki kama mwanamume unaweza kwenda ukachukua ukakaa nayo, kwa sababu unaweza kwenda ukachukua mwanaume na unakuwa nayo, kwa sababu yule ni mfanya biashara.
Wanachama wana kadi hata kliniki mwanaume na unakuwa nayo. Kwa hiyo kumiliki kadi sio
Kwa hiyo nataka jambo fulani pale na mimi nitafanya nini? Kuna leo watu wanaingia misikitini kwa kwenda kuomba tu, lakini wajifanya na kuswali. Kwa hiyo na yule kaenda pale kwa ajili kwamba yeye anachokitaka yeye biashara zake zifanyike. Mwisho wa siku anawapa Yanga hela, mwisho wa siku anakuja kuwadai kama Manji. Manji alikuwa aliwadai kama unakumbuka, au sivyo? Kwa hiyo nawapa tahadhari wajue kama Yanga kwanza wao hawanayo. Yanga anayo JSM, na JSM kanamweka shemeji yake au mkwewe, umeelewa? Kwa hiyo mimi natahadharisha, ila mimi nawaambieni viongozi wa Simba na wanachama wenzangu na mashabiki, na waombeni sana mtulie, hebu tulieni.
Sasa lengo alikuwa anahitaji striker.
Kwani si watu kwani si siku 4 tu zimebakia ili dirisha lifungwe? Hebu jamaa tulieni.
Watulie.
Yaani wasitutie pressure wala wasitutie chochote, kwa sababu sisi kwanza lengo letu wao la kufosi Selemani Mwalimu ni kwa ajili Jayrutty kaja na mfumo wa kununua jezi shilingi 50,000 ili Kuna mchezaji anataka yeye amchukue na kashamchukua, ila yeye katumia Kiswahili chenye Sasa tayari zamani.
Hiyo kodi unaitoa. Mzee wa kuteseka bwana.
Nakwambia tayari.
Kwa hiyo ile maumivu ya mwalimu leo wanaumia.
Nakwambia Tutaenda kunya kwa sababu ya mchezaji tu.
kashafanya mambo. Eh?
Tutaenda kunya Jangwani kwa sababu ya mchezaji tu.
Bwana mzee wa kuteseka.
Nakwambia ukweli.
Unatupa maneno.
Nakwambia ukweli.
Tayari.
Wana Simba mimi nasema watulie na watu wanunue jezi kama kawaida, maanake lengo lao watu wasinunue jezi. Halafu la pili, kesho sisi tutoke nje ya mchezo. Mimi naambia nyinyi hamjui liliopo, lakini sisi tuko vizuri, timu yetu iko mzuri. Hata tuseme vile sasa hivi atoke mchezaji yoyote pale sasa hivi, bado Simba iko vizuri kwa sababu, na ndio maana wachezaji wamesajiliwa ni wengi.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki lawama zinaondoka kwa viongozi. Walishaaminishwa kuwa Selemani Mwalimu ni mali ya Simba Sports Club. Wewe kwa upande wako, maoni yako, unadhani hili waliolifanya viongozi la kumtambulisha Selemani Mwalimu na leo Selemani Mwalimu hayupo tena, yupo Yanga, unadhani amewatendeni yake viongozi kwa hili jambo?
Mimi viongozi hakuna walichokosea, kwa sababu walichokubaliana na Wydad kwamba mchezaji sawa kwa mkopo na waingiziwe hela yao siku ya Jumatano tarehe 12 na haijafika bado. Kwa hiyo watu wameamua kwenda kumnunua, basi sawa, mchezaji wamemtaka wenyewe, sisi tumewapa. Kuna tatizo gani? Hakuna tatizo. Viongozi hawana shida. Ingelikuwa kama kuna mchezaji Aura akachukuliwa,
Ana mkataba pale Simba.
Ana mkataba, wewe unamlaumu viongozi. Lakini hebu jamani, hebu tumieni akili. Hao wenzetu akili hawana. Hawa huwezi kukaa kwenye vyura wewe ukawa na akili timamu wa kupiga mahesabu, hakuna duniani.
Kwa hiyo unaungana na ile kauli ya kusema mwenyekiti wa wakurugenzi anasema haimuumi kuondoka kwa Mwalimu.
Na haiwezi kuuma kwa sababu gani? Ingelikuwa ni mchezaji wetu ingeuma. Mchezaji sio kwetu. Yaani hije, hebu kwanza jamani, yani watu mbona hawajui kufikiria? Basi waza kama hujui kufikiria, waza.
Kwa tafsiri pale inayokuja Simba sio Selemani Mwalimu sio mali ya Simba.
Sio mali ya Simba.
Ile ilikuwa ni mali Kwa hiyo mlikuwa mpo kwenye mipango ya kuweza kuimaliza.
ya Wydad. Na Wydad wenyewe wamemtaka mchezaji wao kumuuza. Wametuambia sisi tumnunue kwa hela kubwa, hatuwezi kumnunua kwa sababu sisi tunakwenda kiutaratibu, kwa sababu huwezi kumpa mtu hela nyingi kwa mchezaji aliyekuwa kwa kweli mafanikio yake madogo. Umeelewa? Na ndio maana TFF wameongea hatutaki tena mchezaji aje eti mchezaji wamekwenda kumchukua tu kwa sababu mchezaji timu ya taifa anaitwa ili watu wapatikane wachezaji bora. Sasa wachezaji wetu sisi yani kama Selemani Mwalimu mwili wako wa mpira, lakini tayari yeye hajitumi, keshaona kishafika Simba kafika. Na kwa kweli ninachokuambia mimi, yeye mwenyewe tu kwa sababu mkataba ana mkataba na Wydad, hana jinsi, lakini kwa kweli angekwenda timu yake ya zamani, nani ile timu ya Fountain Gate angekwenda na kuliko kwenda Yanga, lakini sasa kwa vile yeye hana jinsi, ana mkataba, lazima aende.
Kwenda kwake Yanga au kujiunga na Yanga Selemani Mwalimu, unaona mbele yake atakuja kuadhibu kama kesho ndo dabi inaanza atacheza?
Selemani Mwalimu sisi hawezi kutuadhibu. Hawezi kutuadhibu, na nakwambia hivi, tatizo ni hivi. Yanga wachezaji waliowasajili mpaka sasa hivi hawajawaamini kwa mechi ya juzi.
Kwa kufungwa goli mbili zile bado wachezaji waliowasajili
mpaka sasa hivi hawajajiamini. Maana mpaka Alikamwe anakuja kwenye vyombo vya habari anaongea, hawa watu tumeongea nao waje wacheze mpira, kumbe wanaongea nao ili wawafunge. Kweli mna timu mule kweli?
Kwa hiyo wale wamekuja kimpira, yeye aliomba wacheze bonanza.
Eti bonanza. Bonanza sisi tunakuja kushindana, sio tumetoka mbali. Tunatoka Kongo sisi, tumekuja kucheza mpira na sisi tupate kiwango kizuri, maana yake tunashiriki kila ubingwa, maana yake tucheze mpira, mnanimu tuoneshe ushindani. Wewe unakuja kutuambia tusicheze mpira? Ah bwana we, eti kila akikaa wanabadilika wenzetu na kweli wamepaka Mkongo, wamekanyaga. Wameatandika kubabaka. Goli yani viwili tu. Mkoa mchezo na Mkongo. Yaani Mkongo hatari ukijipaka ule. Ademu mwenyewe aliye tu.
Bwana, tuje kwenye challenge ya Jayrutty mwekezaji. Ametoa challenge pale ya wanasimba kuhusiana na X Factor mnayemhitaji. Amewapa challenge ya kununua jezi 100,000 kwa shilingi 50,000. Zikishakamilika tu namba 6 inashuka. Unaidhani hii namba 6 ni nani? Japo kwa ulianza kutoa kodi, hebu hapo tuweke wazi kwanza. Wanasimba wanakotaka wajue.
Namba 6 watu wa Simba wote wanajua.
Wanajua namba Nani huyo?
wote wanajua namba 6 ni Faisal Feitoto.
Faisal Salum Faila Sofi.
Wote wanajua Simba. Nakwambia kweli wanajua.
Yanga huko wamechemka sasa kwa Faisal wakaenda kwa
Wanahangaika. Wanahangaika kweli kweli. Tutafanyaje jamani? Sasa
Challenge iliyotoka na Jayrutty, wao wakaona kwa vile huyu mwamba kashaingiza mkono, tumeshindwa kwa Faisal.
Yule balaa yule balaa yule.
Ngoja twende kwa
Kwanza hiyo jezi wenyewe watu wananunua tu kwa sababu yeye watu wamesema wenyewe wanachama. Tutaka tununue hata 100,000, yeye wenyewe anasema hapana. Mimi nyewe wanachama wangu, wanachama wenzangu 50,000 tu.
Ndio. Tena kashuka kiwango kikubwa sana, nusu ya
Mimi mpaka leo namsikia kwenye chombo cha habari kimoja kama saa 4 hivi. Yaani washafika watu 700,000.
Bwana.
Yani hiyo sijui kama washamaliza sasa hivi.
Bwana. Mpaka sasa hivi inawezekana
Yani mimi kama mimi nafsi yangu haina shida hata padogo.
uhakika 100% Faisal.
Uhakika kila kwa sababu kwanza tulikuwa tujivunie sie timu yetu ni mzuri, kwanza haina majina ya watu. Timu yetu ni mzuri, mtu mpaka apige penalti anajiangusha pwa. Ah bana, niacheni jamani. Na ndio maana wakaamua waingie sokoni haraka.
Kwa ile ilikuwa sio.
Waingie sokoni haraka Yanga jamani, hebu Yanga wamekaa hichi kikao wakaona jamani, mbona timu yetu mnaiona ilivyocheza? Joshua hajatupa kitu ujue. Ah jamaa, tuingieni sokoni. Ndio wakaamua wanchukue Selemani Mwalimu na wamekuja kuchukua gogo tu la mnazi, wamekwenda kuliweka pale.
Lakini huko wanazungumza kuwa pesa inaozungumza, wao wana pesa, nyinyi mna hera. Huku pesa iko benki, huku pesa iko mfuko wa shati. Ndio maana mmeshindwa kumalizana na Selemani Mwalimu kwa wakati.
Wanajua kama hela na benki.
Wanajua sasa huku bosi sikasema pesa iko benki.
Sasa kama na sasa sio hela hiyo, hiyo ni senti kabisa.
Wao pesa iko mfuko wa shati, kuongea tu na Wydad wamemaliza. Hiyo senti.
Hela lazima ike benki. Hela lazima ike benki, ukaenda ukitoka lazima utoe kwa cheki.
Yeah.
Na kamera zinakuangalia pa. Sasa hela mkono wa shati, ah kubabaka, hiyo sio hela, hiyo ya matunda. Hiyo ya kuiba tu hiyo.
Bwana, tumalizie na hili. Kesho bwana saa 2:30 pale New Amaan Complex kinawaka, kinamwagika. Kikosi chako kile kile cha msimu uliopita ukiongeza na striker pale mbele Dumbia Osman wa Bongo. Unauzungumzaje mchezo wa kesho? Na huku mtani tayari kashaanza kuwaumiza, kuwapa stress mashabiki wa Simba Sports Club.
Tena mimi nasema watu wametulia sana. Kuna mashabiki tu wale waliokuwa hawaelewi, mashabiki wa 2019 na 20 ndio wanaobabaika.
Mashabiki wa 2000 ya.
Ndio wanaobabaika. Ila kwa ukweli Simba ametulia na kesho najua anachokifanya.
Ndio.
Umeona sasa kesho tunaingia kwenye mchezo kama tulivyoingia michezo mingine ilivyopita.
Ile muungano na ligi.
Na tunachotaka refari tu litakaloingia siseme offside, maana yake hichi kitu bwana si aibu. Timu za mpira lazima zifungwe.
Ndio.
Sheria ya mpira lazima ufungwe, utoke draw, umeelewa?
Ndio.
Sasa wao hawataki, na marefari hawataki. Kwa mimi ninachowaomba wana Simba, tutulieni.
Ndio.
Tuingie kwenye mchezo wa kesho vizuri, sawa eh?
Ndio.
Na mimi nahakikishieni si timu tulionayo kuliko ya kwao yenye majina.
Simba timu bora kuliko
Na ndio maana wameingia sokoni tena hawa bwana. Hawaelewi mpaka sasa hivi hawajaelewa.
kuna mastoka watatu.
Na sasa hivi ukiangalia wanataka tena na Aziz Ki. Wanamtaka tena Aziz Ki bado wale waliopo pale bado. Kuna namba 6 walioitangaza ya Kongo ndo balaa yani.
Namba 10 tena watu.
Hamna chochote, hamna kitu.
Fred Ngoma mbona jana?
Hamna chochote.
Bwana.
Na kuna ile beki juzi kachomesha balaa. Jamaa Masalanga jamani, nini wanamlaumu jamani? Kwa nini mnamlaumu yule? Mbona Diarra hamjamlaumu? Wewe mpira unapigwa hivi juu yeye kalala chini. Kweli mbona hamumlaumu?
Kwa hiyo makipa wote wametobolewa.
Wote tena huyu anayejua anayesema anajua katobolewa mara mbili kwa babake. Mara mbili kula la deki. Sasa anajua mara mbili.
Ndio. Kala dudu.
Ile ni kosa la beki. Yaani katika mfumo wa mpira kama unaojua beki, yani goalkeeper hawezi kutoka kwenye goli lake wakati yani beki mpira anao yeye.
Ndio lazima awe
Lazima sasa angekuja na kabishana nao. We anatokea nini yule goalkeeper wakati beki ana mpira, wangemlaumu. Lakini yule goalkeeper mimi nimemsifia sana.
Masalanga.
Sana. Kwa sababu gani? Yule hatakiwi atoke wakati beki mpira anao beki. Wajifunze mpira kwanza watu wa Yanga. Wajifunze mpira, basi tunawafundisha. Wajifunze mpira. Mwalimu yoyote wakamuulize, waja kama sio kweli, waja nitafute mimi kwa Chamanzi. Ukija kuuliza MZEE wa KUTESEKA utanipata. Hela yote mimi nitakupa. Kama sio kweli, goalkeeper hawezi kutoka kama beki anamiliki mpira, Halafu eti goalkeeper atoke. Hicho kitu hakuna duniani.
Lakini anasema kama beki yeye alivyoutuliza ule mpira baada ya kuona umemshinda kwenye ile position aliyokaa, alitegemea Masalanga amwai achukue ule mpira.
Anao nani mpira?
Anao beki.
Sasa ilikuwa nao beki, yeye afanye nini goalkeeper?
Atakiwa wahi pale.
So awahi, hawezi kutoka tu, lazima ahakikishe kama ule mpira umemshinda na anakuja kutoka, huyu tayari mshambuliaji yupo.
Lakini kuna position alikuwa amekaa beki kama vile
Possession sasa yeye kama ni beki kweli alikuwa na uwezo tu japo kupush.
Kwa hiyo Quaresma sio beki.
Ah, lezigo. Lezigo. We mtu mpira ule pale hawezi hata kufeka namna hii hawezi. Hapana bwana.
Kwa hiyo kwa beki kesho mna uhakika sasa Yanga anafunga.
Nakwambia vipi? Kwa beki za kizamani kile. Bana umeziona hizo winga zetu umeziona lakini?
Hizo mpya.
Yaani nakwambia si hata kita striker mbele. Hata kita striker mbele sisi.
Kuondoka hata kwa mwalimu kwa nini faraja?
Yaani, Hatujaumia.
hata Dumbia kesho akai.
Yaani sisi kwanza mwalimu katika mashabiki wote watu hawajamtilia maanani kwamba kwani sisi tunamzomea sisi. Anakosema magoli mangapi? Wao Dumbi akakosa moja tu ya kichwa ile pale, wamemlaumu kishenzi wakati yule nani mwalimu katukosesha magoli mangapi?
Lakini top scorer msimu uliopita.
Na yeye si ndio tukimtegemea. Si ndio namba 9 yetu ile ilikuwa. Sasa namba 9 yetu kwa nini magoli yote anakosa?
Ni kawaida kwenye
Sasa kama kawaida mbona wamemchukua? Ni akili. Ni kutumia akili, akili wanakuwa mimi siku zote nasema wakili yani hawana wa mpira. Wao ni kuisema Simba, Alikamwe kila kiamka yeye Simba. Kila kiamka Simba. Wamchunguze huyu.
Kabisa.
Wamchunguze tu.
Wenda ana chembe chembe ya Lakini babake si Simba.
Sana sana. Hata Babake alishatwambia.
Ana uchembe chembe.
Sana. Huwezi bwana kuwa baba Simba alafu kwa wengine bwana. Hakuna, sitongopeane bwana.
Bwana mimi nashukuru sana bwana mzee wa kuteseka na imani kesho saa 2:30 kinapigwa pale New Amani. Juma Alhamisi mapema na kuletea kitonge.
Mimi niko tayari na nitaongea Mimi ni kwa sababu nauangalia mpira unavyochezwa na naangalia wachezaji wanaperform vipi na mpira inakuwaje.
Kabisa. Mimi naondoka na matokeo kuwa kesho Simba anashinda jinsi ulivyoniambia.
Naam, so dakika kabisa.
Goli ngapi?
Goli moja tu.
Goli moja.
Basi.
Kama lile Asante sana bwana.
lile lile. Asante.
Bwana nilikuwa na mzee wa kuteseka hapa Chamanzi Magengeni tukizungumzia mchezo na sajili ya Selemani Mwalimu. Anakuambia wana Simba hawajateseka. Je, wewe anachokiongea mzee wa kuteseka ni sahihi? Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tunapatikana social media zote, TikTok, Instagram na Facebook. Andika tu Chapesa Media utapata habari za burudani na michezo. Tukutane baadaye, habari nyingi zinaendelea. Bye bye.